Jerusalem, oh Jerusalem, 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 hey. Jerusalem, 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 mji wa amani, Jerusalem, ni nyumbani, oh Jerusalem, Jerusalem, kuna uzima, kuna uponyaji, kuna uzima, Jerusalem, kuna ushindi, kuna uponyaji, Jerusalem, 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 mji wa uhuru, Jerusalem, umiliki, uumbaji, Jerusalem, Jerusalem, hey! Oh, mama Jerusalem, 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 hakuna uvivu, hakuna mapepo, hakuna maumivu, Jerusalem, hakuna magonjwa, hakuna magonjwa, Jerusalem, Jerusalem, kuna ushindi, kuna shangwe, kuna kusifu, Jerusalem, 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 mji wa amani, Jerusalem, oh Jerusalem, Jerusalem, oh Jerusalem, oh Jerusalem, oh Jerusalem, mji wake Bwana, bibi harusi, mji wake Bwana, bibi harusi, Jerusalem, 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 kuna washindi, kuna washindi, kuna washindi, kuna washindi, kuna washindi, kuna washindi, kuna washindi. Jerusalem, hakuna kushindwa, hakuna mashaka. Jerusalem, oh Jerusalem, Jerusalem, oh Jerusalem, Jerusalem, oh we are marching over Jerusalem. We are marching over to Jerusalem. Oh Jerusalem, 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 oh Jerusalem, Jerusalem, oh Jerusalem, oh Jerusalem, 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 Jerusalem. Glory. Thank you, Lord. Amen, amen, amen. Glory. Wonderful Jesus. Jerusalem, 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 ni nyumbani Jerusalem, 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 Jerusalem. We are marching, we are marching over to Jerusalem. We are marching over to Jerusalem. Oh, Jerusalem, hey, Jerusalem, oh, Jerusalem, hey, Jerusalem, Jerusalem. Hey, Jerusalem, hey, Jerusalem, hey, Jerusalem, Jerusalem, hey, Jerusalem, hey, Jerusalem, hey, Jerusalem, Jerusalem, hey, Jerusalem, oh, Jerusalem, hey, Jerusalem, well, Jerusalem, oh, Jerusalem, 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 oh, Jerusalem. Oh, we are marching over to Jerusalem, Jerusalem. We are marching over to Jerusalem, oh Jerusalem, oh Jerusalem, Jerusalem, oh Jerusalem, Jerusalem, oh Jerusalem, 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 oh Jerusalem, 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 oh Jerusalem, oh Jerusalem. Oh, we are marching over to Jerusalem. We are marching over to Jerusalem. Oh, Jerusalem, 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 hey, Jerusalem, yes, Jerusalem, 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 Jerusalem. Yes, Jerusalem. We are marching over to Jerusalem. Oh, over to Jerusalem. Jerusalem, The final say. Oh, no matter what the critics say, Jehovah the final. Oh, no matter what your neighbor say, Jehovah the final say. Oh, who has the final say? Jehovah has the final say. Oh, no matter what the doctor says, Jehovah has the final say. Oh, no matter what the critics say, Jehovah has the final say. Oh, no matter what your neighbor says, Jehovah has the final say. Amen. Wonderful. Hallelujah. This is wonderful.
Hey!
This is wonderful.
Yes, sir.
Amen. Oh, my, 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 my.
Hallelujah.
Bwana. Tunamfurahia Bwana. Tunamfurahia ndugu yetu Elisha. Hii ni maajabu. Hallelujah. Amen. Oh, yes sir. Tuko tayari kwa ajili ya neno. Ninaruka haya juu juu ninaruka. Mimi ni tai ninaruka. Come on. Juu ninaruka. Sema tena, mimi ni tai na ninaruka. Hele juu juu ninaruka. Oh, mimi ni tai ninaruka. Oh, juu juu ninaruka. Oh, mimi ni tai.
Oh, ninaruka.
Juu juu ninaruka. Oh, I'm an eagle.
I can fly.
Higher, higher, higher I go. And now I'm an eagle.
Oh, I can fly.
Well, now higher, higher, higher I go. Oh, the higher I go, the best I see. Oh, higher, higher, higher I
Higher, higher, higher.
Haya,
Jehovah Eagle.
mimi ni tai,
Bride Eagle.
bibi harusi ni tai, mimi ni tai, nakwenda mbinguni, nakwenda mbinguni kwa gari la unyakuo,
I'm eagle. I'm going to heaven. I'm going to heaven express. I'm going to Rapture Express.
nakwenda kwenye gari la unyakuo.
Hallelujah.
Haleluya!
God bless you.
Mungu awabariki.
Are you happy?
Na furaha, na furaha Bwana.
Are you happy the Lord? What can you say, Brother Caleb?
Semeni nikiwa ndugu Caleb, kubariki, nafurahia, nakupenda.
God bless you. I appreciate you. I love you. What you can say, Brother Keyboard?
Tuseme nikiwa ndugu yetu Timotheo, Mungu awabariki.
God bless you. Hallelujah. Amen. God is come down.
Mungu ameshuka chini.
God is the keyboard.
Mungu yuko ndani ya kinanda. Mungu kwenye kinanda.
God bless you, Brother Elisha.
Mungu abariki ndugu yetu Elisha.
God bless you, Brother Elia.
Mungu abariki ndugu yetu Elia.
I appreciate you, Brother Elia.
Furahia ndugu Elia.
I appreciate one another.
Furahia na moja kwa mwingine.
Neighbor greeting.
Mwamkie jirani yako.
Welcome to house of God.
Mkaribishe nyumbani mwa Mungu.
Amen.
Amen.
Amen. Hallelujah. We are here.
Tuko hapa.
God is here.
Naye Mungu yuko hapa.
We are here.
Tuko hapa.
Archangel is here.
Naye malaika mkuu yuko hapa.
We are here.
Tuko hapa.
Amen.
Amina.
The presence of God is here.
Na uwepo wa Mungu upo hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. Shout to Jesus.
Amina, mshangilie Yesu.
Amen. No death.
Hakuna mauti.
No grave.
Hakuna kaburi.
No sick.
Hakuna ugonjwa.
I am overcome.
Mimi nimeshinda yote hayo.
I overcome.
Umeshinda.
Hallelujah.
Haleluya.
Give me Lord man of praise.
Patie Bwana makofi ya sifa.
Amen. Neighbor greeting, welcome to house of God. Welcome to Seven Thunder Inspiration.
Mwamkie jirani yako, mkaribishe nyumbani mwa Mungu. Mkaribishe kwenye uamsho wa ngurumo saba.
Amen.
Amina.
Kibinafsi nataka kumshukuru Bwana Elia na nyumba yake.
Wow.
Ameandika kwenye YouTube, alitueleza jinsi, labda nitakuwa nimesahau ile jina. Alisema ni Morning Star Seven Thunder Revival.
Yeah.
Morning Star 7 Thunder Revival.
Hey. Yeah, God bless you.
Amen.
Uamsho wa nyota za asubuhi, uamsho wa ngurumo saba wa nyota za asubuhi.
God bless you, brother.
Amen.
I love you so much.
Asante sana.
Thank you, thank you.
Asante sana.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Tunafurahia.
Amen.
Alafu ametuandalia mtandao wa wifi.
Mm?
Akasema anaweka kifurushi cha 70,000, ibada zote ni free. Ukitaka ibada za New York unazipata.
Wow.
Ukitaka za Washington unazipata.
Wow.
Ukitaka Ivory Coast unaipata.
Amen.
Ukitaka Beni Ashuti unaipata. Lakini makanisa mengine ameandika LSA Church fulani. Lakini kwetu imeandikwa hey, my God, God bless you.
Amen. Mungu akubariki sana.
Nataka watu wenye maono namna hii. Nilikuwa naongea na mzee Johnson, aliniambia ukiwa kwenye kanisa lenye uhai mambo yanakwenda kiuhai.
Ndio. Amen.
Tulikuwa tunaongea asubuhi ya leo. Akaniambia lakini ukiwa, akamaanisha kwa lugha nyingine, ukiwa na mhudumu aliye mwovu, na hapo alitaja anakuja mwingine mwovu, alafu mwovu, alafu anakuja mwingine mwovu, inabidi akija Mungu kuinua mwingine inabidi avunje zile madhabahu zote. Nikasema maskini mimi na mimi kasisimizi. God bless you, Brother Johnson. Salute you in the name of Jesus Christ.
Mungu akubariki ndugu Johnson na kusalimu katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Are you happy you?
Na nitakufurahia.
Amen. God bless you. Tuko hapa tuna ibada kama mbili tatu, na inabidi zote zifanyike.
Amen. Amina.
Tuna ibada ya mahubiri, tuna ibada ya kuweka mtoto wakfu, tuna ibada ya maombi ya kufunga ibada tatu, tuweze kuingia kwenye ushirika.
Ndio. Ehe. Ehe. Amen. Haleluya. Amina.
Biblia inasema ukitaka kuelewa ni mshirika, inapofika kwenye ushirika kama shiriki, tambua huyo si mshiriki. Hata kumwambia usifanye nini, hata kumwambia usifanye nini.
Simuombe. Simuombe.
Aha. Behalf of my sister Rosie and the family, salute in the name of Jesus Christ.
Niaba mke wake dada Rose na familia, asalimu kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
I have a little greeting.
Na salamu zangu kidogo.
The message preached Brother Branham, message Jubilee year
Ujumbe ulihubiriwa na ndugu Branham mwaka wa yubilei
112, paragraph 112.
Cha 112.
Brother Branham say, oh, what we need tonight, friends,
Branham anasema kile tunachohitaji usiku wa leo marafiki,
is one of them old-fashioned meetings we used to have years ago.
ni hiyo mikutano ya mtindo wa kale ambayo tulizoea kuwa nayo miaka michache iliyopita.
Kama tulivyokuwa hapa asubuhi ya leo.
Amen.
Kama tulivyokuwa wapi? Hapa asubuhi ya leo. Tulikuwa tunaomba Mungu atupe mpiga kinanda atakayepiga kinanda mpaka Sauli aweke wazimu wake chini. Aweke upanga wake wapi?
Hallelujah.
Chini.
Chini.
Na hapa Mungu anainua. Wapo waliowekwa wakfu kwa kazi, lakini mpaka waje akina Daudi wataendelea.
Hallelujah.
Kwa hiyo nyinyi mliowekwa wakfu endeleeni tu kunyonya.
Amen.
Wakati Daudi atakapotoka jukwani, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Tunataka ibada za mtindo wa kikale.
Amen.
Kuanzia kusifu kwa mtindo wa kikale, kuanzia kushangilia kwa mtindo wa kikale, kuanzia kuabudu kwa mtindo wa kikale.
Yes, sir. Yes, sir. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Ndama aliyekonda hawezi kunyonya. Ndama aliyekonda hawezi kupiga makofi. Ndama aliyekonda hawezi kushangilia. Lakini ndama aliyenyonya kushangilia ni kawaida yake.
Amina.
Kuruka ruka ni kawaida yake.
Hallelujah.
Kusema amen ni kawaida yake.
Yake.
Na nabii anasema, enyi ndama mlioshiba maziwa, toeni shangwe zenu.
Yes, sir.
To sweep the whole nation
Kufagia taifa zima
where people went home, they stretch up their home.
ambapo watu walienda nyumbani wakazinyoosha nyumba zao,
They are taking the evil out of their home.
wakaondoa maovu nyumbani mwao.
Ibada za mtindo wa kikale ndio hizi tunazo, kama hizi za ushirika. Ni watu wakiwa waovu na wakijua wamefanya uovu kuanzia nyumbani, wakirudi nyumbani wakinyoosha mafaili.
Amen. Yes, sir.
Nilivyosema hivi sio hivi. Sasa ninasema hivi. Hizi ndio ibada za mtindo wa nini?
Yes, sir.
Wa kikale.
Wakale. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Yes, sir.
Each and every home
Kila nyumba
they had it is stretched on the line.
wakasitisha upuuzi wao wote nyumbani, kila nyumba walinyoosha vilivyo.
Kwa hiyo upuuzi wote, yaani ili neno likiingia, kitu kinachoitwa uaminifu, kila upuuzi wote unaupiga stop.
Amen. Amen.
Unanyosha kila kitu, unakipima na nini? Na neno.
Neno.
Hivi ninavyosema ni neno, hivi ninavyozungumza ni neno, hivi ninavyoishi ni neno, hivi ninavyojibu kwa mwingine ni neno.
Amen. Yes, sir.
Kama ulikuwa ufanye hivi, unapiga stop. Haleluya!
Amen.
Unanyosha mafaili, kwa sababu kunyakuliwa kuko mlangoni.
Ndio. Amina.
Bwana wa hekalu mnayemtarajia atalijia hekalu lake seven macho kwa ghafla,
Saa 7.
Amen.
kwa ghafla.
Ndio.
Hallelujah.
Hallelujah.
And they quit their mens.
Amen. Nao wakaachana na uchoyo wao,
They are quit their cheating.
waliachana na udanganyifu wao,
Ndio.
They are quit their lying.
Ndio. Ah.
wakaachana na uongo wao.
Kwa hiyo uongo kwa ndugu usiwepo. Uchoyo kwa ndugu usifanye nini?
Usiwepo.
Kupotoka kwa dada na ndugu kusifanye nini?
Come on. Kusiwepo.
Nyosha mafaili.
Amen.
Hallelujah.
Unakutana na ndugu bora akudanganye ili akutoke. Lakini kule ndani kama una mwana ndani anakuambia anakudanganya.
Amen.
Oh, praise God, hallelujah.
Ndio.
Amen. Kweli kweli.
Sasa inabidi umsaidie aibu yake,
Amen.
Hey.
kwa sababu anakuda wewe umeshaambiwa na mwanandani.
Yeah.
Yeye anafikiri anavyokutazama ili box anafikiri ndio mwisho, ndio Kalebu mwenyewe.
Amen. Uh-huh.
Kuna Kalebu mwanandani.
Yes, sir.
Na kabla hata hajakufikia mwanandani anakuambia atazungumza nao, lakini anakudanganya.
Amen. Ndio.
Yes, sir.
Nasema hivi ni kweli? Aya, anaposema Mungu anakuambia si nilikwambia atakudanganya.
Mm-hmm.
Amen.
Yes, sir.
Nampenda huyu mwanandani.
Amen.
Wangapi wanampenda mwanandani?
Amen.
Sasa tunataka wote tuwe wenye roho moja,
Moja.
Amen.
wenye nia moja, wenye mapenzi mamoja.
Pamoja.
Tuachane na uchoyo na kudanganyana.
Hallelujah.
Ndugu usimdanganye dada, dada usimdanganye ndugu.
Amina.
Ndio yenu iwe.
Ndio.
Ndio.
Ah, sijasikia. Ndio yenu?
Ndio.
Ndio.
Ndio yenu?
Ndio.
Ndio.
Hapana yenu?
Hapana.
Hapana.
Yazidio ni ya yule?
Mwovu.
Shetani.
Yazidio ni ya yule? Kwa hiyo ukituletea wewe ni wa shetani.
Shetani.
Yeah.
Ndio.
Amen.
They are living honest.
Wakaishi uaminifu
And some with one another.
na kwa kiasi wao kwa wao.
Hey, naishi kwa kiasi na mwenzako,
Amen.
sio kusengenyana. Kiasi cha imani,
No, praise God.
Amen.
kiasi cha kiungu, kiasi cha Mungu mwenyewe.
Amen.
Yaani unakaa na dada, unakaa na ndugu, utamu wa kiungu unakuwa mkubwa.
Amen.
Amen.
Sasa hivi choko choko, chuki chuki, kubinua binua midomo, tunaenda mbinguni.
Hallelujah. Ndio.
Hakuna mbingu hapo.
Oh, come on up.
Hiyo ni kuzimu nyeupe.
Praise God. Yes, sir.
Amen.
Hiyo ni kuta nyeusi za kuzimu.
Amina.
Amen.
Tukiamua kuwa wa Bwana tuwe wa Bwana.
Amina.
Tukiamua kuolewa na Bwana tuwe tufuate tabia ya Bwana.
Ndio.
Tukikubali Bwana tupende tabia zake. Ukikubali kuolewa na mume ukubaliane na tabia zake.
Zote.
Ukikubali kuoa mke ukubaliane na tabia zake Lakini sisi hatuambii tumpelekee tabia zetu.
Zote.
Yeye anakuja kuchukua mwanamke mwenye tabia. Nihubiri hilo siku moja.
Amen.
Mwanamke mwenye tabia yake, tabia ya Elohimu, ndio Mungu anakuja kumchukua.
Amen. Amen. Yes, sir.
Sawa jamani?
Amen.
Amina.
Sicheke na pepo, kwa sababu ndiye anayefanya wagonjwa wasipone.
Amen.
Huyu ndiye anayesababisha. Nabii anasema nafsi moja ina zaidi ya dunia 10,000.
To.
Kwa hiyo hizi dunia zijumlishe moja mpaka ufike 10,000, nafsi moja inashinda hizo dunia 10,000.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo sitacheka na pepo, nitatamani hiyo nafsi moja ipatikanike.
Amen.
Hallelujah.
Wewe ukizila zila, ukikataa kula mwingine afanye nini?
Amen. Nakula.
Ukikataa kusema amen, wengine anasema nini?
Amen.
Ukikataa kusema haleluya, wengine anasema nini?
Hallelujah.
Ukikataa kupokea Roho Mtakatifu, wengine anapokea nini?
Roho.
Ukikataa unyakue, wengine wanapokea nini?
Nyakuo.
Unyakuo.
Ukikataa wewe sio roho, wengine wanakuwa nini?
Roho.
Poor devil.
Toka shetani.
Amen. Sure.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Live like Christian out to.
Amen.
Wakaishi kama iwapasavyo wa Kristo.
That's the kind of religion
Ni dini ya namna hiyo.
ya mtindo wa kikale.
Hallelujah.
Ishi Mkristo. Na hapa tuna ibada brother.
Amina.
Nimesema kuna ibada ya tatu ya maombi.
Amen.
Na kama uishi mwenzako kwa dada kwa ndugu, kampe mkono mwambie ndugu, sikuwa mwaminifu ndugu.
Mm. Mm. Amen.
Hata kama unadaiwa, fuate tu mwambie ndugu nadaiwa.
Mm. Ndio.
Hata mimi kuna mtu nimefuata nadaiwa.
Mm.
Nikamwambia ndugu nadaiwa.
Amen.
Amen.
Nasema kweli kutoka moyoni.
Amen.
Hallelujah.
Na kuna wengine hata sijawafikia, lakini lazima niseme ule ukweli. Nafanya nini?
Iwa.
Nadaiwa.
Kwa sababu nitazuia mtu fulani asipate roho.
Ndio.
Amina.
Nitazuia uwepo wa Bwana mahali fulani.
Amen.
Amen.
Nitazuia mtu fulani asiponywe.
Amen.
Nitafanya jambo ambalo litamkosesha Mungu.
Amen.
Kama una jambo lisilo sawa,
Hallelujah.
Mm.
hakikisha uendei meza. Na tunamtaka Bwana aje athibitishe.
Amen.
Nataka Bwana aje afanye nini?
Amen.
Athibitishe.
Kama endapo hatathibitisha, wewe uliye na shida ndio utakaokuwa umezuia. Kwa sababu yeye na dhambi havifanyi nini?
Hallelujah. Amen.
Havielewani.
Yeye na dhambi havifanyi nini?
Havielewani.
Hakikisha una mapatano makamilifu. Ulikubali kuolewa na fulani ukiwa binti hivyo hivyo.
Amen.
Ulikubali kumuoa mtu fulani ukiwa kijana hivyo.
Hivyo.
Amen.
Umekubali Kristo ukiwa kijana hivyo hivyo.
Hivyo.
Shetani asikudanganye njiani.
Amen.
Amen.
Shetani asikurubuni njiani. Na kama amekurubuni, toa mguu njiani mwake, rudi kwenye neno.
Amen. Amen. Amen.
Mwaibishe mchana, jua linawaka.
Amen.
Amen.
Shetani mseme kwa Baba.
Amen.
Alikuletea uongo, mseme kwa Baba.
Amen.
Alikuletea chuki dhidi ya ndugu, mseme kwa Baba.
Amen.
Shetani dawa yake ni kumsema mchana.
Amen.
Usimseme usiku, mseme mchana.
Amen.
Nabii anahubiri somo linaloitwa kutafuta ujumbe utakao upate kitu kinachoitwa uaminifu.
Amen.
Lakini ujumbe ukitafuta utakao upate ujumbe unaitwa nini? Sasa wewe unaupataje? Mimi hata mimi sijui napataje.
Amen. Amen.
Hata mimi mwenyewe sifanye nini?
Amen.
Sijui. Lakini kiongozi akija, Yusufu akutana na ndugu zake.
Amen.
Amen.
Yusufu akutana na nani?
Na ndugu zake.
Amen.
Wangapi wanapenda Yusufu akutana na ndugu zake?
Amen.
Amina.
Na hapa tumekutana na ndugu zako.
Amen.
Hebu mpe mkono mwambie leo nimekutana mimi ndio Yusufu, nimekutana na ndugu yangu.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Eh?
Mm.
Mzee unafikiri inatosha namna hiyo?
Amen.
Yusufu si aliuzwa na ndugu zake? Huenda nao ulikuwa mmoja waliomuuza Yusufu. Kama ukuwa mmoja wa kumuuza, basi wewe ndiye nani?
Mm.
Yusufu.
Amen.
Amen.
Kumuuza ni kumsema vibaya.
Ndio.
Mm.
Kumuuza ni kumfyola.
Mm.
Kumuuza ni kumkanyagia chini.
Mm.
Yeah.
Kumuuza ni kuto kumpa maua yake.
Amen.
Amen.
Yusufu vazi lilichinjwa la kondoo likapakaliwa damu. Ndugu zake wakuzaliwa baba huyu, alafu akauzwa vipande 30 kama Yesu.
Moja.
Alafu ngozi ile ngozi zile nguo ikapelekwa babake, babake akaambia mwanao ameliwa na simba baba. Kumbe wanashekeli mfukoni elfu ngapi?
30.
Na huenda usikute umemuuza ndugu kwa vipande 30. Huenda ukupewa 30, uliambiwa utakuwa dada mzuri, utakuwa ndugu mzuri.
Mm.
Sasa sikiliza, leo Yusufu akutana na ndugu.
Zake.
Leo Yusufu akutana na nani?
Na nduguze.
Je, uko tayari kujua kwamba hawa ndio nao ndio ndugu zangu?
Amen.
Uko tayari?
Amen.
Amen.
Sasa sikiliza Branham anachonena. See, Satan cannot create.
Mnaona shetani hawezi kuumba.
He can only prevent.
Anaweza tu kupotosha.
Amen.
Everything that you see
Amen.
Kila kitu unachokiona
is wrong.
ni kibaya,
That righteousness prophet see.
hiyo ni haki iliyopotoshwa. Oh my.
See, you see all the fortunately out in the street
Ukimwona maskini mpiga ramli huko nje mitaani,
that I just see prophet see.
amen. Huyo ni manabii tu waliopotoka. Mnaona?
You see anything that is evil.
Ukiona chochote kiovu,
See man living in to his vow to his wife.
ukimwona mwanaume akiishi bila uaminifu kwa nadhiri zake kwa mkewe,
That is righteousness prophet into evil.
hiyo ni haki iliyopotoshwa ikawa uovu.
Yes. Kuna nabii mpiga ramli huko. Na hata makanisani tunawapiga ramli wengi tu. Tunao
Amen.
Wengi.
Nilisema Johnson akipita hapa atapata ajali. Huyu ni mpiga ramli huyu. Na Johnson akapata pala hakupata ajali. Huyu ni mpiga nani?
Amen.
Johnson huenda ulishakutana na haya.
Mengi tu.
Kwa hiyo makanisani tunawapiga ramli, hawa ni haki iliyofanya nini?
Iliyopotoshwa.
Ukiona mwanamume anayeishi bila uaminifu, unajua kuishi bila uaminifu kwa mkewe ni haki iliyofanya nini?
Yeah. Amen. Iliyopotoshwa.
Ni haki iliyofanya nini?
Iliyopotoka.
Hivi uaminifu ni nini? Nani anafahamu maana uaminifu?
Tuambie.
Mimi nilifikiri wengi wataniambia, nitarajia wazee fulani hapo waniambie maana uaminifu. Uaminifu. Sasa hapa kuna watu wanashindwa kuzungumza hii lugha. Lakini itabidi niseme.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Siku moja napita njiani, hata kama nasikia sauti yasikie. Kakutana na mwana mama mmoja. Ananiambia mgongoni mwangu kuna watoto wengi. Nami nina shida nipate mtoto kwako.
Bwana.
Niliwaza, hivi naota au na jinamizi au niko kwenye kiwango cha bumbuazi? Nikajifanya sikusikia, akarudia vile vile, nikasema ah, kumbe sioti. Nikamwambia nampenda sana mke wangu.
Bwana.
Amen.
Come on. Amen.
Amen.
Akaniambia wapo wanaopenda lakini wanapenda pia na wengine.
Allah.
Nikamwambia nampenda kuliko maelezo. Kuna lugha aliyotamka. Nikamwambia siwezi kwa kitu chochote. Akaniambia kwetu tumefundishwa kuchanganya watoto.
Allah.
Yaani alikuwa serious, yaani alikuwa amemaanisha. Nikamwambia Mungu, sharti yote hatukutane nayo, lakini naomba nitoe kwenye mtego wa ibilisi.
Amen.
Nikasimama mahali akasikia naitwa mchungaji. Alikuwa aje?
Amen.
Akaniambia hata kule kwangu wachungaji wote, unaona Wapentekoste wote na hao Kiluteri wanakujaga kwangu.
Allah.
Ay, ay, ay.
Kwa hiyo na wewe njoo.
Ay, ay.
Niko mimbarani, sina utani.
Amen.
Nikamwambia mimi si wa namna hiyo.
Amen. Amen.
Alikuwa mweupe kama nyanya iliyoiva, lakini ndani ya dakika 5 alikuwa mweusi kuliko chungu kinachopikia maharage.
Amen.
Nikakumbuka habari ya Yusufu. Jina la Bwana libarikiwe.
Ya Potifa.
Amen.
Na Potifa. Jina la Bwana litukuzwe. Nabii anasema mhudumu ana majaribu matatu.
Hallelujah.
La kwanza pesa, la pili wanawake, la tatu utajazia mwenyewe.
Penda sifa.
Penda sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Sio kwamba ndugu hakutani na haya, sio kwamba dada hakutani na haya.
Ah ah. Ehe.
Jina la Bwana libarikiwe.
Lakini uaminifu.
Tunza kitu kinachoitwa nini?
Uaminifu.
Uaminifu.
Amen.
Amen.
Nitakuwa mwaminifu hadi kifo kitakapo,
Amen.
Tenganisha.
hadi kifo kitakapo.
Tenganisha.
Sio shetani awaingilie kati aseme kwa nini yule aliyenifuata, kwa nini sikumfuata? Wewe umepagawa na mapepo.
Ndio.
Wewe umepagawa na nini?
Mapepo.
Kwa sababu shetani upenya akitafuta mtu afanye nini?
Ameze.
Amen.
Chochote mlicho nacho, kuwa mwaminifu kwa mwenzako.
Amina.
Mungu anaangalia uaminifu.
Amen.
Amen.
Mungu anaangalia nini?
Mwaminifu.
Nasema kama ndugu ana roho atakuwa mwaminifu.
Amen.
Hata kama mke ni mbaya namna gani, atavutwa kwa ule roho aliye kwa mwanamume.
Ndio.
Amen.
Tenda matendo ya nini? Ya haki.
Amen.
Uwe mkweli.
Amen.
Sema kweli.
Kweli.
Uwe mwaminifu muda wote.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Watu watamtukuza Mungu kwa ajili yako.
Amen.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini sisi tuna
Mhm.
kuna ile lugha yetu.
Eh.
Akikwambia nakumisi, nakwambia miss to you.
Miss you too.
Akikwambia I love, nakwambia I love you too.
Nakupenda pia.
Kwetu hakunaga hiyo.
Hallelujah.
Amen.
Tunza lugha hii moja
Moja.
Amen.
ya uaminifu.
Amen.
Amina.
Lugha za kegeli achana nazo.
Amen.
Amina.
Lugha za mtaani achana nazo.
Amina.
Amen.
Lugha za kihuni achana nazo.
Nazo.
Amen.
Amina.
Ukiuza hiyo unauza haki yako ya mzaliwa wa kwanza.
Amina.
Amen.
Na ukiuza haki ya mzaliwa wa kwanza, kuirudisha ni ngumu.
Hallelujah.
Kweli kweli.
Kuirudisha ni nini?
Ngumu.
Ngumu sana.
Amen.
Ngumu sana.
Mm.
Takubidi ukatengeneze mafaili.
Amen.
Sasa kama ulivaa nguo ukajionyesha kwake
Mhm.
ili akuone ni mwanamke unayefaa.
Mhm.
Kavaa nguo ukajionyesha, ukajipodoa ukajionyesha.
Mm.
Ukaenda akikwambia, akapiga mluzi ule nabii anasema wa mbinja.
Mm. Napiga picha.
Anavyopiga mbinja. Jina la Bwana libarikiwe. Na wewe ukafanya nini?
Ukasikiliza.
Ukasikiliza zile mbinja. Ukasimama ukavutiwa.
Mhm.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Huna uaminifu. Itakubidi ukatengeneze.
Yes sir.
Amen.
Itabidi ukafanye nini?
Ukatengeneze.
Na kama ni mwaminifu akikwambia njiani utamwambia mwenzako.
Mm.
Kama sio mwaminifu huwezi ukafanya nini?
Asema.
Na ukimwambia wengine anakuambia na pale pale pepo naye anamkaribia yule dada anamwambia, inaonyesha na una roho ya aina hii ndio maana anakufuata.
Mhm.
Ni pepo anakujaribu.
Amen.
Na unamwambia kama alikuwa na roho aina hiyo ningekuja kukuambia.
Mhm.
Pepo anaishiwa nini? Pumzi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndio hivyo. That righteousness prevent into evil.
Hiyo ni haki iliyopotoshwa ikawa uovu.
Vice versa, see woman on the street
Na vinginevyo, ukiwaona wanawake mtaani wakitenda jinsi wanavyofanya,
acting the way they do and become the way they are,
wakitenda jinsi wanavyofanya na kuwa jinsi walivyo,
that lady prevent.
hao ni wanawake waliopotoka.
Na kama unavyoona wanawake mtaani wanavyotenda. Kwenye mtandao unaona wanavyotenda na unatenda kama wao wanavyotenda.
Kwenye kanisa wanatenda na wewe wa kidunia unatenda, wao wa kidunia unatenda kama wa kanisa, kama wa kidunia. Nabii anasema wewe si mwaminifu, wewe umepotoka.
Kweli kweli.
Wewe umefanya nini?
Umepotoka.
Wanaume ukiona wa dunia wanavaa na wewe unataka kuvaa kama dunia inavyofanya nini?
Navyovaa.
Ukiona wana kila kitu wanachoigiza nao unataka kufanya kama wao kufanya kama wao wanavyofanya nini?
Kabisa.
Wewe umepotoka.
Amen.
Wewe umefanya nini?
Umepotoka.
Umefanya nini?
Umepotoka.
Potoka.
Na kupotoka ni sehemu ya kukosa uaminifu.
Amina.
Kanisa linaacha kuwa uaminifu kwa neno lililopewa, linajilinganisha na ulimwengu. Samsoni aliona aachane na waaminio, afatane na kina Delila. Alipojaribu tu kuiga tabia yao, nywele zilikatwa, macho alitobolewa, nywele zilikatwa, macho yakafanya nini? Na ukumbuke shetani kila siku anatupa kamba mbele yako. Akikutupia ya kunywa pombe, utamwambia sinywi pombe, utamkemea. Akikutupia wanawake, akikuta ni mwaminifu, anajua utakukemea. Anakuletea kamba nyingine ya kukufanya ukose kitu kinachoitwa nini? Uaminifu.
Amina.
Na tuna watu wengi sana si waaminifu. Wanabeba jumbe, wanabeba Biblia, lakini si nini?
Waaminifu.
Ni kweli sio kweli jamani?
Kweli.
Ni kweli sio kweli jamani?
Kweli.
Sasa Mungu hapendi hilo.
Amen.
Mungu hilo afanye nini?
Hapendi.
Mungu anataka mtu mwaminifu. Mungu alimwambiaje Ayubu? Alimwambiaje Shetani? Umemwona Ayubu mtu mwaminifu, mwelekevu wa moyo. Duniani hakuna mtu mwingine.
Amen.
Hakuna mtu mwingine kama Ayubu.